Kwa mujibu wa taarifa ambayo imeandikwa na Mwananchi Digital ni kwamba jeshi la polisi limemsafirisha kurudi huku Dar es Salaam mfanyabiashara wa mtandaoni Jennifer Jovin Niffer baada ya kujisalimisha polisi huko Dodoma jana. Tulikuwekea hiyo story na alikwenda na uthibitisho wa miamala akiwa ameprint kwenye karatasi. Mfanyabiashara huyo alijisalimisha kwa jeshi la polisi jana baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuagiza jeshi hilo kumhoji kwa kosa la kukusanya fedha za michango kwa ajili ya waathirika walioporomokewa na ghorofa Kariakoo jijini Dar es Salaam pasipokuwa na kibali. Na waziri alisisitiza mara mbili kwamba Niffer akamatwe. Kwanza alipozungumza na waandishi wa habari na vile vile wananchi alipokwenda jana pale kwenye eneo la tukio Kariakoo, lakini pia mara ya pili alizungumza alipokuwa anahutubia wananchi pale Mnazi Mmoja wakati wanaagwa wale waliofariki dunia. Alisisitiza hivyo vile vile kwamba Niffer ajisalimishe yeye mwenyewe polisi. Kamanda wa polisi mkoa huo Anania Amo amezungumza na Mwananchi Digital ambapo amesema kuwa alijisalimisha jana baada ya kumtafuta, tayari tumemsafirisha kwenda jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo basi bila shaka akiwa hapa Dar es Salaam ndipo atakapohojiwa. Na msikilize waziri mkuu alivyozungumzia swala la Niffer na msisitizo wake wa kumshikilia Niffer ili aweze kuhojiwa.
Kama ambavyo mmeona binti mmoja kwenye mitandao anawachangisha watu kupitia namba yake ya simu. Hatumjui na kibali hicho amekipata wapi, na tayari ashakusanya fedha. Huyu nimeagiza atafutwe na jeshi la polisi, aje aeleze nani alimpa kibali, amekusanya shilingi ngapi, amezipeleka wapi, na kwa nini alifanya hivyo bila kibali. Kwa sababu hatutaki kuruhusu kuwa na mianya kuwasumbua Watanzania wakiwa kwenye huzuni, wewe unachangisha kwa maslahi yako. Kwa hiyo jeshi la polisi, tafuta mtu anaitwa Jennifer Jovin popote alipo, aweze kusaidia jeshi la polisi, aeleze nani alimpa kibali. Shughuli yoyote ya maafa ina utaratibu na huwa inatolewa maelekezo, na maelekezo haya kama ambavyo alivyotoa waziri wa nchi, iko namba maalum ya Benki Kuu ambayo inapokea kwa kipindi hicho cha maafa na fedha yote hupelekwa kwenye maafa husika. Hakuna tangazo lililotolewa kabla, wakati huyu anaendelea kukusanya hiyo fedha, na kama anasikia bora atangulie jeshi la polisi yeye mwenyewe akajisalimisha kabla wao hawajamfuata na kumtafuta huko aliko. Hii hatuwezi kuiruhusu.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.